Kabla mtu yeyote hajaonyesha thamani yake mbele zako, basi anza kwanza wewe kujithamini wewe kama wewe. Jinsi muonekano wako ambavyo umeuweka ndivyo jinsi ambavyo watu watakuchukulia. Usipojiheshimu wewe kama wewe, hakuna mtu ambaye atakuheshimu, na hata kama atatokea mtu wa kukuheshimu, elewa heshima anayokupa sio ambayo ilitakiwa akupe kama wewe ungejiheshimu. Lakini kwa sababu hujiheshimu, ndivyo hivyo walio wengi hawataweza kukuheshimu kwa sababu wewe hujiheshimu. Yaani muonekano wa mtu ndivyo jinsi ambavyo unamfanya watu waweze kumsoma au kumwelewa kiundani zaidi. Kwa kabla watu hawajakuthamini, anza kwanza wewe kujithamini. Jinsi ambavyo unajiweka, unajiwekaje? Muonekano wako upoje? Kabla mtu hajakwambia kwamba umependeza, basi wewe mwenyewe unapoivaa nguo jitamkie kuwa leo nimependeza. Ukihitaji kusifiwa na watu kabla wewe hujajisifia, elewa kuna sifa za kinafiki ambazo zitaneneka kwenye vinywa vyao, alafu wewe utapokea ukijua ya kwamba haya mambo yametoka ndani ya mioyo yao, kumbe wanakunafikia wewe. Na hii imekuwa ni kikubwa sana kwa vijana wengi katika kizazi hiki tulichonacho cha kwetu. Yaani lika hili la kwangu hili, lika hili la kwetu hili lina changamoto kubwa sana ya linahitaji thamani za watu, alafu lenyewe halijithamini. Yaani wewe unahitaji watu wakupe sapoti, lakini wewe hujawahi kuwapa sapoti. Kabla watu hawajakuletea kitu chochote, basi wapelekee kwanza wewe. Yaani jinsi ambavyo unatamani watu wakuthamini, anza kwanza wewe kujithamini. Na ndio maana kuna wakati sisi ambao tumeokoka huwa nasemaga, unakuta mtu amevaa nguo au amenunua nguo, alafu ile nguo alishaipigia hesabu kwamba ni ya kuvaa siku ya Jumapili tu. Hizi siku zingine za katikati hizi ni za kuvaa lafulafu. Sasa hii lafulafu ndio inamfanya watu waweze kumsoma jinsi alivyo. Kwa mavazi wakati mwingine yanaweza yakawa barua ya kuweza kumtambulisha mtu, kama jinsi ambavyo mavazi ya wafanyakazi wa serikalini yanavyowatambulisha. Utakuta polisi amevaa gwanda lake, utamjua kwamba huyu ni polisi. Utakuta sijui nani amevaa sare yake, tutajua huyu ni mtu wa kitengo fulani. Kwa anajithamini na ndio maana amevaa hiyo sare kwa kuheshimu kazi yake, kwa kuheshimu mamlaka, lakini pia yeye mwenyewe kwa kujithamini, na ndio maana hajavaa sare ambayo ni chafu. Kwa hiyo kabla watu hawajakuletea sifa, anza kwanza kujisifu wewe mwenyewe. Kuna wakati ulipitia wakati mgumu sana ambao ulihitaji faraja za watu. Wakati huo kweli ulihitaji watu waonyeshe sasa thamani zao mbele yako. Wakati huo ulihitaji watu waje wakutembelee, wakupe maneno matamu matamu, wakupe faraja, wakufariji katika kwenye jambo hilo gumu, lakini hawakutokea, hawakuonekana kabisa. Sasa kwa sababu hawakuonekana, kitu ambacho wewe kilitakiwa ni wewe mwenyewe kujipa furaha wewe mwenyewe, jifariji wewe mwenyewe. Usihitaji faraja za watu.
Anza kwanza kujifariji wewe mwenyewe. Ukihitaji faraja za watu waje wakufariji, utazidi kukonda kwa sababu hujakutana na faraja ya mtu yeyote ambaye amekuja kukufariji. Kwa hiyo thamani ni kitu bora sana kwako wewe kabla mtu mwingine hajaionyesha thamani mbele zako. Kijana, unatafuta kazi, unakuta unaenda kwenye hoteli ya mama ntilie, hauna kazi mfukoni, hata mia hauna. Mama ntilie anakupa kazi ya kuhudumia wateja, tena amekuheshimu sana, amekupa kazi tu ya kuhudumia wateja. Unaona hiyo eti ni kazi ya kike, unaona hiyo ni kazi ambayo wewe inakudhalilisha. Ngoja nikwambie, kazi yoyote ambayo ipo halali, kazi ambayo ni halali, ambayo unaitolea jasho ni halali, hiyo ni kazi bora sana, tena ni ya muhimu sana. Sasa ni namna ambavyo wewe utaithamini hiyo kazi ili ikufanye kesho yako uwe na thamani kubwa kuliko pale ulipoanza. Yaani kuna majira inatakiwa upite tuone thamani ili tukazione thamani nyingine huko mbele. Lakini walio wengi wanaogopa kufanya kazi kwa sababu eti watu watanionaje, watu watanichukuliaje. Kinachohitajika ni wewe kuweza kupata pesa. Kinachohitajika ni wewe kuweza kuvuna, alafu sasa kesho ndio sasa ujiweke kwenye thamani, hata wale waliokudharau wakutafute. Thamani ya mtu yeye mwenyewe inatakiwa ajithamini kabla watu wengine hawajamthamini, hawajakuthamini, hawajakuona, hawajakwambia umependeza. Anza kwanza wewe ujithamini wewe kama wewe. Leo watu wamekonda, wengine wamenyong'onyeka sana, ni kwa sababu walihitaji faraja za watu, lakini zile faraja hazikuonekana. Kweli watu walitamani kupata thamani za watu zikionekana ndani ya maisha yao, lakini zile thamani hazikuonekana. Walio wengi wakajikuta kiasi ya kwamba wengine wanarudi nyuma, wengine wanakata tamaa kwa sababu alihitaji sapoti ya mtu fulani, alafu haikuonekana kwenye wakati huo. Kwa hiyo bado watu hawajaja jithamini thamani yako wewe mwenyewe. Thamani ni kitu cha muhimu sana kwa kijana yeyote. Usije ukadharau kazi yako, usije ukajidharau wewe, hata kama uwe na suti ndani zimepangana, lakini linapokuja jambo la kutafuta pesa, thamini hiyo kazi, jithamini pia na wewe. Usipofanya hivyo, thamani yako hatuwezi tukaiona. Usipofanya hivyo, thamani yako haiwezi kaonekana kwa watu. Kwa jitahidi sana wewe unayenisikiliza, thamani yako ionekane kwa watu, upendo wako uonekane kwa watu. Yani watu wanapokutazama tu wajue kwamba huyu ni mtu fulani. Thamani, jithamini sana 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 sana. Usihitaji watu wa kuthamini, usihitaji watu sijui waje hapa sijui, hapana. Jithamini kwanza wewe mwenyewe. Asante sana kwa kunifuatilia, mwenyekiti wako. Tulia hapo hapo. Najua umeshangaa sana kuona mabadiliko makubwa yaliyotokea ndani ya sabuni yetu Tunaangaza Sopu. Sasa ngoja nikueleze. Tunaangaza Sopu ni sabuni bora kabisa ya maji. Walioitumia wanaifahamu.
Sasa Benjamin Mahega ameamua kupokea ushauri pamoja na maoni ya wateja wake ambao waliwahi kutumia sabuni Tunaangaza Sopu. Ushauri waliotoa pamoja na maoni ambayo waliyatoa, basi nimeamua kuyapokea tena, nimeamua kuyatendea kazi. Yaani awamu hii nimekuja na mabadiliko makubwa sana kwenye bidhaa yangu ya sabuni Tunaangaza Sopu. Kumbuka hapo awali tulikuwa tunatumia lita 1, lakini kwa sasa hivi nimekuja na lita 1.25. Yaani unaenjoy vizuri kabisa unapokuwa unafanya usafi nyumbani kwako. Sasa kuna wengine tayari wameanza kuogopa kuwa imeongezeka kipimo. Je, bei itakuwaje? Tulia hapo, wala bei si kubwa. Bei zangu ni nafuu kabisa. Hii hapa bei yetu mpya Tunaangaza Sopu ni bei ndogo tu, wala si kubwa kivile. Yaani ukiwa na shilingi 3,000 tu ya Kitanzania unapokea sabuni lita 1.25. Laya Tunaangaza Sopu sasa wanakuletea hadi nyumbani. Yaani hata kama umeagiza lita 1.25, sabuni inafika hadi nyumbani kwako. Nipigie simu nikuletee, au njoo ofisini Tunaangaza dukani. Utakapofika pale utajichagulia bidhaa nyingi tulizonazo. Kuna sabuni za kuogea, sabuni za maji mbalimbali na kadhalika kwa ajili ya usafi wa mwili pamoja na mazingira. Karibu Tunaangaza, karibu utumie sabuni Tunaangaza Sopu, utaenjoy.